Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu ili tuweze kuiona siku ya leo, ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii. Hatuna ujanja wote tungeweza utumia, maana tukuwa bora zaidi kwa hao ambao wamebadilisha majina na kuitwa marehemu, ila ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Na kama unaelewa hilo, basi ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, ungana nami. Usiangalie cheo uko nacho, lakini angalia ukuu na mamlaka alionao Yesu wa Nazareti, ili tuweze kujinyenyekesha na kumwambia asante, na kumwambia asante. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninayo sababu mimi pamoja na msikilizaji wangu ya kusema asante, maana tumeona wewe ni mwema, matendo yako yadumu, maana tumeona kulala kuamka ni kwa neema na fadhili zako. Asante Baba yetu, maana sio elimu wala sio akili wala sio fedha tungeweza utumia tuione siku ya leo au tuifikie saa hii, ila ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu milele. Maana wewe ni mwaminifu kila wakati, sio kila wakati, kila siku na kila dakika na kila saa, wewe ni mwaminifu kwetu, na ndio maana ni heri uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke. Tukubalie basi muda na saa hii tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, ili uweze tupeleleza mioyo yetu. Inawezekana tumeukosea katika mawazo, maneno, matendo, lakini unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Angalia Bwana kama tunastahili mbele zako Bwana Yesu, maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele tupu, ili maombi yetu aweze kupata kibali maalumu mbele zako Bwana Yesu. Mimi nasema ni finyangi mfinyazi, msikilizaji wangu anasema mfinyange, tunakisogelea kijito cha utakaso, maana ni bomba lako linalotiririka masaa 24 kwa 24. Tunaomba tuoshe, tufinyange, tufanye utakavyo, tukanyange Bwana Yesu, tufue kwa damu yako ya thamani, maana hiyo damu ni kisima, maana hiyo damu ina uzima, inaosha, inasafisha, inapatanisha, tuweze usogelea utukufu wako. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya utakaso. Asante kwa kutuweka huru, na ukisha tuweka huru tunakuwa huru. Basi ukituweka huru tujaze Roho wako, Roho Mtakatifu ambayo ni kiongozi. Hatutaweza jambo lolote bila Roho wako, maana sipokuwepo Roho sisi ni kitu bure. Ninaamini Roho Mtakatifu uko mahali hapa kwa ajili ya neno hili katika siku ya leo. Karibu uratibu maombi yetu, karibu uratibu kipindi hiki, karibu ndani ya msikilizaji wangu, karibu Roho Mtakatifu na uponyaji, karibu Roho Mtakatifu na faraja, karibu Roho Mtakatifu na matumaini, karibu na karama na vipaji, karibu Roho Mtakatifu na furaha. Waliokufa moyo warudishe amani, waliokata tamaa warudishe matumaini. Boshira basakatorobo shikandrobo boshandra basikatandrobo baba baba sakandrobo. Roho Mtakatifu unatosha, uko mahali hapa ili uweze kufanya watoto wako upya. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa uko mahali hapa. Karibuni uendelee kutenda. Ndiyo Bwana Yesu. E Mungu, niko mbele zako, sio kwa ajili mimi nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoea, lakini ni kwa ajili ya kutimiza huduma yako uliyoweka ndani yangu. Ni kwa ajili ili wewe uongezeke nami nipungue. Na ndio maana ninakusihi nijaze maarifa yako, Nijaze hekima yako, nipe ninene kama umekusudia kunena ndani yangu. Nitumie kama chombo, mimi nikuwe chombo tu, lakini wewe ufanye huduma yako ndani yangu. Asante, utukufu na heshima ni vyako. Nami naamini muda na sahihi, milango ya kuzimu imefungwa, mamlaka yote ya Ibilisi muda huu na sahihi. Ibilisi ana mamlaka, hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa kuwa mamlaka yote angeweza kutumia. Maana saa hii na dakika hii ninayozungumza, maana na sekunda hii, mamlaka ya boshikorobo boshikorobo, mamlaka yote amenyang'anywa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa falme, King of Kings is Jesus Christ. I pray, ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Na kabla ya kuendelea kabisa, ninachukua nafasi hii ya kuweza kukushukuru mtoto wa Mungu, wewe ambao ulipata nafasi ya kuweza kuniombea katika safari niliyokwenda nchini Tanzania. Ninasema asante, asante kwa maombezi yako. Tulienda salama na tumerudi salama, na kila huduma ilienda salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Pia ninakushukuru mtoto wa Mungu, wewe ambaye unanifahamu na wewe ambaye usikufahamu, lakini uliposikia ujumbe uliendelea kuniombea. Nawashukuru sana wale ambaye waliniunga mkono, mlifanya jambo muhimu, maana isingekuwa msaada wenu mimi singeweza. Lakini nawashukuru sana kwa kuungana katika huduma, kwa kuungana katika utumishi. Mungu aende kuwabariki, Mungu awajalie neema, Mungu aongezee, Mungu awape afya, Mungu awe jibu kwa kila hitaji yenu mnaendelea kumwekea Mwenyezi Mungu, maana matendo yenu mema aende kuwatangulia munapotembea, munapokanyaga mbele na nyuma, na wakati huu na wakati ujao. Mungu asisahau matendo yenu. Hivyo hivyo, mtoto wa Mungu, usisahau kwamba tunaendelea kuandaa tena safari ya kuendelea nchini Afrika tena kuihubiri Injili, maana hatujamaliza. Na ndio maana ninakusihi endelea kuomba. Wewe ambaye unaendelea kuungana nami katika huduma, unaendelea kuniombea, wale ambao wanajiachilia, wanafunga, wanaomba na kufunga, na uendelee kuomba. Ombea huduma, ombea Mungu aendelee kunitia nguvu na kunipaka mafuta mabichi. Endelea mtoto wa Mungu tena kuomba wale wafadhili waende kunifadhili ili huduma iende, maana tuna huduma nyingi. Na tena ningesema kwamba huko Tanzania tayari tumeshafungua ofisi ya watoto wa yatima, na yenyewe inahitaji msaada mkubwa. Kwa hiyo wewe ambaye unaguswa, una moyo wa kusaidia au wa kuungana au kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa yatima, kama wengi walivyoona mtandao, ni watoto wengi zaidi wanahitaji msaada. Kuna walemavu wanahitaji maana mabaskeli ya kutembelea, ya kuikalia. Na mtoto wa Mungu, naomba maombi yako, enda kuniombea, na wale wote unahitaji kuniunga mkono, basi wanaweza kuendelea kuwasiliana nami au kuwasiliana ikiwa ni Amerika na mtumishi Asani Pierre, au unaweza kuwasiliana pia na dada Josephine Biringanira kwa wale wanaomfahamu, lakini kama umfahamu unaweza kila mara kuweza kuongea na mimi au kuwasiliana na mimi, ninakuelekeza mahala ambapo unaweza kutuma msaada wako, na hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma. Na tena ninaomba mwende kuniombea tena kwa ajili niweze kufanikiwa kwa ajili ya maandalizi tena ya safari ya kuelekea nchini Afrika kwa ajili ya kuihubiri Injili, habari njema. Mtoto wa Mungu, ni tuko katika kipindi cha Kwaresma. Kwaresma maana Kanisa inatuitia kwamba ni kipindi cha kuwa na maombi, kipindi cha maombi, kipindi cha kumsogelea Mwenyezi Mungu, kipindi cha kujirekebisha, kipindi cha kuonesha matendo ya huruma, matendo ya huruma zaidi kuliko tulikuwa tunafanya katika kipindi hiki. Ni kipindi cha kuomba na kufunga, kipindi cha kujiachilia, kipindi cha kujinyenyekesha. Wewe ambaye ni muhimu kuelewa kipindi hiki, unaweza kufanya nini? Unaweza kuwatembelea maskini, kuwasaidia, kuwaona walio wagonjwa, kuwaona walio uko magereza, kuendelea kuungana, kuiunga mkono Injili iendelee kusonga mbele, kuunga mkono kanisa ingali safarini, na kuwa na wakati wa kuomba, wakati wa kutubu, wakati wa kusamehe, wakati wa kuhurumianiana, wakati wa kuombeaniana. Maana ni kipindi cha kutafuta uso wa Mungu zaidi. Karibuni basi katika ujumbe wa leo unaotoa katika kitabu cha Hekima ya Yoshua mwana wa Sira. Maana kitabu cha Sira sura ya 17, ninapenda nisome mstari wa kwanza hadi wa 4. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Bwana aliumba binadamu kwa udongo, na huko huko udongoni binadamu atarudi. Aliwapangia binadamu siku za kuishi na kuwapa mamlaka juu ya vitu vyote duniani. Aliwapa nguvu kama yake mwenyewe. Aliwaumba kwa mfano wake. Alivifanya viumbe vyote vimwogope binadamu. Akawapa binadamu mamlaka juu ya wanyama na ndege. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inaendelea kutuonesha kwamba tusije tukajisifu au tuka wana majivuno au na kiburi hapa ulimwenguni na tukajidanganya kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya cheo uko nacho, kwa sababu ya utajiri, ya fedha, ukakuta kwamba umeenda kusarau wengine na kuna wengine kama hawafai, na kufikia wengi wanasema kwamba hata binadamu naweza kumuua na kumununua, maana naweza kumulipa. Maana hiyo ni kiburi na majivuno. Maana tunapoelezewa leo, ujumbe wa leo unaenda utuitia unyenyekevu. Maana tunaposikia kwamba Bwana aliumba binadamu udongoni, na huko huko udongoni ndipo atamrudisha. Maana Mungu alimuumba binadamu, sema kuumba. Mungu ni muumbaji peke yake aliyeumba katika utatu utakatifu ulioungana katika uumbaji. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu aliumba binadamu na kamwekea siku za kuishi hapa ugeneni. Maana hapa duniani mimi na wewe tumewekewa muda. Maana muda wangu kila siku, kila siku masaa 24 anaondoka. Muda wako kila siku masaa 24 anaondoka. Usiangalie cheo uko nacho, usiangalie fedha uko nazo, usiangalie vile ambavyo uko navyo, utaje uko navyo. Angalia kwamba leo una Yesu wa Nazareti ndani ya moyo wako. Kama Yesu wa Nazareti aliyoinuliwa msalabani, aliyochoma mkuki, aliyopigiliwa mijeledi, aliyotemewa mate, kama imo ndani ya moyo wako uweze kufurahia hilo. Lakini ikiwa Yesu imo ndani yako, maana kuna utajiri, kuna fedha, kuna mambo mengine, elimu, cheo, nasema ole. Maana yake kwa sababu umepangiwa muda, umepangiwa siku, umepangiwa muda wako. Kila siku siku inaondoka, na ile siku itakuja ghafula, wakati ambao ulikuwa uisubirie. Ulikuwa unafurahia kufanya kazi, ulikuwa unafurahia kula fedha zako, ulikuwa unafurahia kula matunda ya Yako, lakini itakuja ghafla na utakuta bado hujatengeneza maisha na Yesu, utakuta bado hujaungana na Yesu Kristo wa Nazareti. Na ndio maana leo nakwambia kwamba angalia muda ambao unaobakiza, waamuru kumkabidhi maisha Yesu wa Nazareti. Mwambie nimeamuru, bila kuangalia cheo uko nacho. Cheo uko nacho itakufungulia mbinguni, hakitakupa kibali cha kuingia mbinguni. Maana duniani tumesikia neno la Mungu linasema waziwazi, aliwapangia binadamu siku za kuishi na kuwapa mamlaka juu ya vitu vyote duniani. Ametupa mamlaka, ametupa uwezo wa kutambua mema na mabaya hapa duniani, tuwatunze. Lakini tuko tunafanya nini kwa yale mamlaka tumepewa? Tuko tunafanya nini? Wewe ni kizuizi, wewe ni kikwazo ili injili isiendelee, habari njema isisonge mbele. Unasema namna gani? Huku unajitoa, unafanya nini habari njema iendelee? Huku unafanya nini? Matendo gani utamuonesha Mwenyezi Mungu umefanya duniani? Wakati saa ikitimia, wakati muda wako ukitimia, ni matendo gani utaonesha? Utaonesha kwamba ni Mkristo mimi, mimi nimeokoka, mimi naelekea, naenda kwenye kanisa, nasherekea ibada, nahudhuria ibada. Wengi naenda kwenye madhehebu, naenda kuomba, naingia kwenye maombi. Utaonesha nini? Onesha matendo. Huku unafanya nini? Yesu atakuuliza, nimekupa neema, nimekubariki, umefanya nini? Umefanya nini kaka na dada? Leo tunaambiwa, tunaonywa, maana ametupa mamlaka. Mungu ametuma kwa mfano wake, maana alitupendelea zaidi wanyama, alitupendelea sana na akatuamuru tu, akatupa mamlaka juu ya ndege, juu ya wanyama wote walio duniani. Alitupendelea kwa mfano, kwa sababu ametumba kwa mfano wake. Alipenda tufanane naye kwa sababu tutaishi pamoja naye. Alikuwa anatuandaa, aliandaa maisha kwa sababu anajua kwamba tutaishi naye duniani, sio kwetu. Maandiko yanasema Injili ya Yohani sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 3. Maana Yesu anasema msifadhaike moyoni, muamini Mungu na mniamini, maana ninaenda kwa Baba, naenda kwa nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, naenda kuandalia makao. Maana isingekuwa hivyo ningekwisha waambia, naenda nitarudi, nikishawaandalia nitarudi kuwachukua, ili mahali nilipo nanyi mkuwepo. Haleluya! Maana yake duniani sio makao yetu ya kudumu. Maana kila unaolifanya, angalia kama uko unajenga nyumba yako ya mbinguni. Unaweza kuijenga kwa kutenda mema, kwa kujiachilia, kwa kuomba, kwa kuwaona wengine, kuonea huruma wengine wanaoteseka, kwa kujinyenyekesha. Usiangalie cheo uko nacho, maana kwa kuwa cheo uko nacho, kwa ile siku hakuna cheo utakuwa ambao utakuwa nacho, kwa sababu kila binadamu atasimama mbele ya kiti cha Yesu na kuhukumiwa ili kwa matendo aliyoyatenda hapa ulimwenguni, aliyoyatenda hapa ulimwenguni. Leo mimi na wewe tutasimama, tuko tunafanya nini? Usiseme kwamba sijajua, sijafahamu ningefanya nini. Kila mara unaelekezwa. Kama hujajua, uliza watumishi wa Mungu wapo, watakushauria, watakuelekeza. Naomba tukubali kama Yesu anaishi. Ndugu zangu, Yesu anaishi. Yesu wa Nazareti, mkombozi wa ulimwenguni, ambaye imejitoa kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, ambaye anaweza kukusaidia. Na usihangaike. Ni kweli kunayapitia magumu, unapita katika changamoto. Kuna wakati unaona Mungu wangu yuko wapi? Kuna wakati unaanza kukata tamaa, na wengine wanaanza kukimbilia waganga wa kienyeji, wanakimbilia binadamu. Ninasema ole heri ambayo unaangania imani, anaenda kumkimbilia Yesu wa Nazareti ambaye ameweka saa. Usikate moyo mama, wewe mama, wewe baba, kulingana na changamoto ya watoto wako, kulingana na changamoto ya mume wako, kulingana na changamoto ya mke wako, usiogope.
Au bosi wako, wafanyakazi wenzako, lakini endelea kuwa imara, endelea kumwita Yesu wa Nazareti. Ameweka siku ya kutawaliwa, ameweka siku ya kutawaliwa. Ukienda kuwa mwaminifu, ukienda kuwa imara, ukienda kusimama imara, nasema kwamba ameiweka siku ya kutawaliwa. Basi yule aliyo na masikio akasikia ujumbe huu, umsaidie kwenda utenda mema na kutumia nguvu tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Maana neno linasema kwamba aliwapa nguvu kama yake mwenyewe, aliwaumba kwa mfano wake, aliwapa nguvu kama nguvu yake mwenyewe. Mungu ametupa mamlaka. Tumia mamlaka uliyopewa na Mungu, tumia nguvu uliyopewa na Mungu. Nguvu uliyopewa na Mungu inafanya nini? Wewe kaka na dada, inafanya nini? Inafanya maovu. Angalia kila mmoja aende utafakari basi ujumbe wa leo umusaidie ili kuweza kuendelea kutenda mema na kuendelea kujirekebisha katika kipindi hiki cha Kwaresma. Ujumbe huyu kwa yule ambaye anaamuru, basi muda na sahi, ninaomba wewe ambaye unaamuru, basi rudia maneno haya machache ninayosema. Rudia kwa moyo wa imani. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zisizozifahamu. Naomba siku ya leo lifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima, maana ninakubali kuanzia leo, maana tarehe 27, tarehe 27 mwezi wa pili mwaka wa 2024 ninakubali karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu. Maisha yote ninayobakiza kuishi hapa ugeneni, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu. Amina, amina, amina. Hongera sana wewe ambao umeamuru kuanza upya, umeamuru kujirekebisha. Hongera sana. Na muda sahihi naenda kuombea walio wagonjwa, waliotuma mahitaji yao. Ninaombea wajawazito, walio shida na tumbo, walio na shida na uzazi, maana ambao wengi hawawezi kupata mtoto, wanaitwa watasa, walio na vidonda ndani ya tumbo, walio damu iliyogandana, wasioingia katika miezi yao. Mungu arekebisha, wawekee katika utaratibu wao. Shika katika tumbo lako wewe mama, wewe binti ambaye una shida hilo, ninakuomba kwa ajili yako. Muda ninapenda kuomba, ninaomba kwa ajili yako. Mungu aifungue tumbo lako, afungue ili uweze kuzaa matunda, matunda ya ndoa. Mungu arekebishe, maana kurudishe utaratibu. Mungu aende. Naomba waliokuwa natoka na kualisha au kutoka damu au wengine wanatapika, Mungu aweze kufunga na kuwaweka salama. Walio wagonjwa, waliosumbuliwa na magonjwa sugu, tunaenda kuomba. Walio na vidonda vinavyosababishwa na magonjwa ya kisukari, tunaenda kuomba. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako imekuja kutuonya na kuturekebisha, tuendelee kuwa macho na tuendelee kuwa nyenyekevu na kujua kwamba duniani sio makao yetu ya kudumu ya milele, maana kama sisi ni wasafiri. Nasema asante na muda na saa hii basi nikubalie nikukabidhi watoto wako wa kiume na kike ambao wamekuja mbele zako, walio na shida na matatizo, walio na mahitaji, hasa waliotuma mahitaji yao Bwana Yesu, walio na mahitaji ya magonjwa sugu, walio na mahitaji ya maisha ya uchumi, walio na mahitaji Bwana ya ndoa zao zinayoyumbayumba, walio na mahitaji, wanahitaji Bwana wasaidie masomo, wote wanahitaji, wanaitwa tasa, na waleta mikononi mwako Bwana, wasioingia katika miezi yao kama wanawake wengine. Mungu aende kurekebisha, na ndio maana ninakuomba Bwana Yesu, maana niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako. Naomba tembea muda na saa hii, ukawatembea wanawake wote ambao Na walio wajawazito wote tunawaweka mikononi mwako Bwana. Ninawaleta hasa kwanza walio watasa, walio ambao hawaingie katika miezi kama wanawake wengine. Naomba Bwana Yesu, gusa tumbo zao, gusa kebosharabasaka ndroboshikataraba rikorobosikarabasaka rikatarabasaka rishandarabasaka, gusa tumbo zao Bwana Yesu, rekebesha Bwana mama huyo ambaye, binti huyo ambaye haingie tena katika mwezi, haingie katika rudisha utaratibu wa mwanamke ambaye umemuumbana. Angalia Bwana Yesu, kila mume ambao umepandwa na ule mwovu shetani, muda na saa hii ninaamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti, unaongolewa, unaongolewa ndani ya mama huyo, ndani ya binti huyo, kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana Yesu, fungua tumbo zao Bwana, maana wanahitaji matunda ya ndoa. Haijalishi wamemaliza miaka zalika, wamemaliza miaka 5, wengine wamemaliza miaka 7, wengine wamemaliza miaka 8, wengine miaka 15, hawajapata tunda la ndoa. Yesu anabobosharabasakatorobo na mulio tumbo kwa jina la Yesu ya mama huyo ambaye amekubali, amekutegemea, hajategemea waganga wa kienyeji, hajategemea binadamu, maana hajategemea wachawi, ametegemea wewe Yesu wa Nazareti. Onekana Bwana mabwana, onekana mfalme, ukaiguse tumbo hiyo, ukaguse tumbo hiyo kwa jina lako Bwana Yesu. Sante mfalme, asante kwa wale ambao unaenda kuwagusa, gusa walio na shida ya kuingia katika mwezi, ambao damu imesimama, ambao waingie tena katika mwezi. Rekebesha Bwana Yesu, nasema warudishe utaratibu wa wanawake, warudishe utaratibu wa wanawake kama ulivyowaumba Bwana. Murekebeshe mama huyo, murekebeshe dada huyo, fungua tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru damu hiyo ambayo imeganda ndani yake, ambayo haijalishi amepita katika changamoto, lakini muda na sahihi, naamuru kwa jina la Yesu, natangaza Bwana Yesu katika jina lako, rekebesha aweze kupata utaratibu kama wanawake wengine. Sante mfalme, sante Yesu, na kuamini, maana tunapokuita unaitika, wewe unaitika. Nikubali na ukabisa walio wagonjwa, lakini siposahau walio wajawazito, walio wajawazito Bwana Yesu, ambao wameogopeshwa, ambao wametiwa hofu, Bwana unahitaji Bwana ujifungua salama, walio na viumbe ndani yao Bwana Yesu, enda kuwagusa, gusa mmoja baada ya mwingine, warekebeshe Bwana. Waliopungukiwa na damu waongezee damu Bwana Yesu, waliopungukiwa na chumvi waongezee chumvi Bwana Yesu. Naweza, Yesu naweza, maana kwao kuna uzima. Usimupite mama huyo, usimupite aliyo mjamzito ambaye anakulilia, ambaye anahitaji kujifungua salama, anahitaji mtoto. Wengi alikuwa napromosha kila mara, ninaporomoka mimba kila mara, mimba inaharibika. Yesu na huruma, Yesu muguse, Yesu murehemu, Yesu muwezeshe kwa jina lako mfalme wa falme. Bobabasakaturoboshikatorobosakandaraba boshikatorobosakandaroboshikatorobo bokotorobosakataraba. Waliopungukiwa na damu ongezee damu, waliopungukiwa Bwana Yesu, gusa viumbe vilimo ndani yao Bwana, achilia vikuwe Bwana, achilia vikuwe Jehova Jire, vunja na ukateketeze, maana shetani amezoea kumeza, kila mara ni kumeza. Umuwezeshe mama huyu, wezeshe watoto wako ambaye inahitaji kujifungua salama. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme, asante King of King, Alfa na Omega. Nasema asante Bwana. Waguse walio na vidonda, waguse walio na magonjwa ya kansa, magonjwa ya vidonda vya tumbo, wengine wana vidonda ambavyo vimekataa upona. Na kausha kwa damu ya Yesu, na kausha kwa damu ya Yesu vivimbe hivyo, vivimbe kwenye miguu, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya mifupa, kwa damu ya Yesu ambao naumia, wengi magoti nauma, wengi mikono nauma, mifupi nauma, ninaachia damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu ikatembee ndani yako, ikakunyoroshe muda na saa hii. Pokea kwa jina la Yesu. Na mubosharabasakatorobo bokondarabasakataraba rikorobosika rabashikatorobosika ndorobo boshandara.
Sikataraba kwa jina la Yesu aliyo na uzima, aliyo muumbaji, akufinyange upya, akunyoroshe upya, anyoshe goti lako, goti yako ya kulia alinyoroshe, anyoshe mkono wako, afinyange miguu yako, arudishe kwenye amani. Mari tumbo kinauma, mara estomi imekusumbua, natangaza uzima, natangaza uzima kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pokea uzima, maana tangaza nuru. Mungu alipokuwa naumba mbingu na dunia, aliumba mbingu mwanga, akasema, maana dunia ilikuwa na giza tupu, lakini Mungu akasema kwamba iwe nuru. Nami katika maisha yako yale ambayo kunayapitia, mateso ya ndoa yako, mateso ya familia yako, mateso ya mume wako, mateso ya mke wako, natangaza nuru, ikuwe nuru. Hiyo roho ya ulevi, hiyo roho ya usharati ikaporomoshe kuzimu, ikarudie kuzimu kwa jina la Yesu. Ninaamuru roho ya ulevi naramobo shorobo robo shorobo robo shorobo ikaporomoshe kuzimu. Roho ya usharati, roho ya uzinzi iporomoshe kuzimu katika jina la Yesu. Sante Yesu. Yesu nina ukweli. Asante kwa ni mwaminifu. Wajali wanahitaji uchumi, wawezeshe, wanahitaji wasaidie katika uchumi wao, katika masomo yao, wanahitaji mke mwema, mwanaume mwema anatoka kwako. Basi naachia mikononi mwako Bwana, na mahitaji yote watoto wako naendelea kutuma, naweka mikononi mwako, enda ugusata mahitaji yao yote Bwana Yesu, na yale ambaye watoto naomba ende kuyagusa na kwenda kuwasaidia. Enda ugusa Bwana Yesu muda na sahihi, kila hitaji zote zilizotumwa zilizoandikwa Bwana, na wakiamini kama wewe ni Bwana mabwana, ninaachilia damu yako Bwana Yesu, naachilia damu yako Bwana Yesu, naachilia damu yako Bwana Yesu, naachilia damu yako Bwana Yesu, maana hiyo damu yako ina uzima, maana hiyo damu yako inafungua vifungo, maana hiyo damu yako inarekebisha, inarekebisha maisha, maana miaka iliyoliwa na nzige ikarebeshewe, ikarudishiwe katika jina lako Bwana Yesu. Asante mfalme wa wafalme, asante King of King, asante Bwana Yesu. Basi tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha tena kufika muda na saa hii. Basi tuende kuombeaniana, lakini mimi nawe tuende kukumbuka juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Mtoto wa Mungu, ninakupenda kama ninakupenda nasa ende tuende kuombeaniana, tuende kusaidiana katika huduma, maana huduma ni kubwa, lakini tukiungana tutaweza. Tuende kusaidiana, mtoto wa Mungu. Basi nikutakie kila heri na tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda, mtoto wa Mungu. Kwa heri, tutazidi. Amina.